Mrs. Irene Okemwa and the daughter Brenda Okemwa, they have an amazing testimony. Why am I saying so? Because back in the year 2017, Brenda, the daughter, akaanza kuexperience some health challenges here and there, na akakuwa na swelling. Ndio hivyo kwenda hospitali, inasemekana mara sijui nini, mara sijui nini. Lakini let me tell you, ilifika mpaka na mahali siku moja ikaweza kugundulika ya kwamba cancer had already started growing in her body. And by the time anakuja kupewa this very disturbing breaking news, ako shule na bado ni mdogo. Eti you were in class 5 hata before to come kwa mom. And then what happened?
I was in class 5 and then I started experiencing some symptoms.
Yeah. Okay.
I started feeling nausea.
Yeah.
When I come home from school, I feel, let me say tired, tiresome somehow.
Okay. Ulikuwa unachoka choka tu.
Na inakuwa hadi homework siwezi fanya.
Aha.
Inakuwa mama ananitetesha, hajui chenye kinaendelea, naona kaa nimeanza kuwa lazy.
Aha.
Sitaki kufanya homework ya mwalimu.
Yeah.
Inakuwa hadi kwa nyumba akinipea some chores to do, I can't do.
Yeah.
Inakuwa nimechoka sana, ndo nikiendelea hapo hivi kitu ikaanzia kufura.
So ulikuwa unachoka tu for no reason.
No reason.
Okay. Then yeah.
Kifura ikakuwa
Wewe unaenda wapi toka? Aha.
inaendelea ku nini kufura zaidi.
Yeah.
Sasa ikifura, mama akasema hii kitu ni kaa iko complicated because nilikuwa hadi na nosebleed.
Aha.
Inakuwa tumekaa hivi naanzia ku nosebleed bure na kichwa inauma.
Yeah.
Sasa akasema hii imezidi sana, wacha nipeleke hospitali.
Yeah.
Akanipeleka hospitali iko hapo hivi private.
Okay.
Sasa nikienda ikakuwa anasema ni mumps, but they were not mumps.
Okay.
Now she took me to Nyayo level 5 hapo hivi.
All right. Mwingi still.
Nikipelekwa, yeah, nikipelekwa inakuwa daktari akanipeleka kwa ENT.
Okay.
Kupelekwa kwa ENT nikapelekwa daktari mkubwa mwenye amesimamia hiyo ENT.
Yeah.
Akani observe, akachukua syringe, akavuruta. Alikuwa anataka kujua kama ni pus ama ni damu iko.
Yeah.
Saa akivuruta akapata ni damu.
Yeah.
Akasema I thought that ilikuwa pus, ungekuwa ilikuwa pus angenitoa hiyo mab. Sasa ndo akanituma niende for CT scan.
Okay. Was it painful? Like the swelling?
No, no.
Or ilikuwa tu iko tu? Okay.
Nilikuwa saa bado I had difficulties in breathing.
All right. Okay.
I used my mouth to breathe. My nose had blocked.
Yeah.
Sasa sikuwa naweza kubreathe na mapua. Sasa inakuwa hadi shule, kuna siku moja nilitumangwa na mwalimu saa venye unaendanga kumserve. Akaniambia niservie chakula. Nikienda staff room kumservia, mwalimu mmoja akaona nimepanua mdomo. Saa chakula iko hapa. I didn't know, ilikuwa tu kitu nimezoea saa kubreathe na mdomo, sasa ka nimefungua mdomo sijui. Saa mwalimu akanifokea, akaniambia, "Unafungua mdomo kwa nini? Hebu funga hiyo mdomo." Saa sikuwa naweza kumweleza, nikashtuka.
Yeah.
Saa I had to hold on the breath. Saa nikapakua chakula haraka ndo nitoke hapo saa niweze kubreathe na mdomo.
Maybe alikuwa anafikiria ni tamaa ya chakula mpaka unashindwa kufunga mdomo.
Nadhani.
Okay.
Saa nikatoka hapo haraka nikapelekea mwalimu chakula.
All right. Okay. Okay.
Saa in the hospital daktari sasa venye alituma mum CT scan, nikaenda kufanyiwa hiyo kitu ilikuwa inashtua. Sijaienda kwa CT scan, unaona kimashini kikubwa hapo tu umeachwa umeshtuka peke yako. As in you are left in the room alone.
Okay.
It was somehow scary.
It was very scary.
Yeah.
Now, when ilifika hiyo level ya kwamba this swelling imekuwa very stubborn, yo? Sasa mpaka inalazimu mkatafute usaidizi wa daktari because obviously uliangalia ukaona ya kwamba it's not just a normal thing. Were you anticipating the worst as a mother ama what was happening by then kwako wewe?
Kwangu kama mzazi wa Brenda, mi sikuwa, yani I was dormant. Singeweza kufikiria ni kitu mbaya ama nzuri, but kwa roho yangu nilikuwa naona mtoto wangu anasumbuka cause ilikuwa ina emerge tu a day to the other, inaendelea tu kugrow.
Okay. Yeah.
Sasa nikasema sasa ile inabidi ni niende kwa daktari kumwona daktari afanye utafiti wake kama daktari, atuelezee sasa vile tutafanya, cause mimi ni wale watu Sipendi kukaa na kitu ambayo sielewi.
Yeah.
Sasa na ni mtoto ako pale, she's schooling and she's also a performer. Ninaona ni kitu inamsumbua cause yeye anapenda kukaa kwa kitabu. Sasa unaona wakati mwingi ni ule anakuja ananiambia, "Mama, nataka kulala." Sasa nikaona mpaka nitangulize daktari na maombi.
Okay. So finally mkampeleka hospitalini na akaanza kufanyiwa utafiti wa kimatibabu.
Yes.
What happened?
Sasa katika process ndio tulipewa muda na ule daktari kumregeshea zile results tulipata kule za scan. Akakuja akasoma ile scan na akaandika ile history yake wanaandika madaktari. Sasa akatu advise mpaka twende turudi hospitali tena atufanyie operation, Brenda afanyiwe operation. Akasema ile swelling iko hapa, kuna mass iko kwa mapua na hiyo inaitwa sinuses na mpaka aitoe ndo mtoto apate nafuu kidogo cause she had very difficulties in breathing, aone kama atasaidia. Na alifuatilia vile, akaenda akamfanyia operation na badala Brenda akue sasa akue better, aliendelea kungojeka. Sasa akakuwa anaumwa na kichwa sana na bado ile bleeding ili proceed. Ikakuwa mahali amelala hivi atokwa na damu, joto imemzidi. Sasa ule daktari pia ndio akatuita kwake. Hiyo wakati tulilazwa I think 4 days. Mahali tulifanyiwa operation akatuacha pale, alikuwa anakuja kumuona kidogo. Lakini mi nilikuwa na kikundi cha watu wanakuja kuomba na sisi. Pale mtoto amelala kwa kitanda, watu wanakuja tunaomba. Sasa from there si ndio nikaambiwa nichukue 2 weeks. Wakati alimfanyia operation ya hiyo sinuses, alitoa nyama kubwa, ndo akaenda kukata kidogo ndo ipelekwe Nairobi Kwa utafiti zaidi, cause aliona ni kitu iko funny.
Kwa utafiti zaidi.
Hakuona ni kitu ya kawaida cause imegrow kwa pua ya mtoto, bado mtoto ni mchanga, cause mwenyewe alinielezea ni kama alizaliwa na hiyo sinuses. Ni kitu iligrow kutoka utoto wake. Sasa si wakati alipeleka akaniambia nasubiri 2 weeks. Hiyo 2 weeks ikafika. Akanipigia simu niende hospitali na niende na mtoto. Sasa kwenda na mtoto wangu pale, ile information nilipewa, it was a trampling me. Yaani nilifika pale, ananiuliza, "Mum, uko sawa?"
What were you told? Yeah.
Nikamwambia niko sawa na mtoto wangu. Akaniambia sasa ile information niko nayo ile imetoka huko nilituma inasema Brenda ako na kansa na hii kansa inaitwa lymphoma kind of cancer na inashika watoto sana sana, inashikanga watoto. Sasa nikashtuka, hata nikawa niko tensed, namuuliza daktari, na mtoto wangu atapona? Akaniambia eh, atapona. Na imani yangu nikaanza pale. Sasa kuja kuelezewa hivyo, nilitanguliza kwa mtumishi wa Mungu.
Wow. And even before we come to that point ya kwenda kwa mtumishi wa Mungu, si mlikuwa mmeenda na mum?
Reverend. Yes.
Okay?
Yeah.
On the day wakati ambapo mnakwenda kupewa results. Wewe ulijua at that point kile ambacho mama aliambiwa ama mama alikuja kuambia baadaye?
Alikuwa ananificha, so I went secretly behind her to know what was going on, because even ukiangalia ule daktari alikuwa bado hadi anakaa kufichanisha kitu, ikakuwa na shuku nilikuwa tuna smell a rat hapo hivyo. Saa nikafuata mum nyuma kumfuata, sasa ndo nikaenda kusikia daktari akisema I had cancer.
Yeah. When you heard the name cancer mentioned, now maybe you're in this country and even at your age umesikia so many people vile ambavyo wamepoteza maisha yao because of cancer and all this.
Yeah.
When you heard that name mentioned ya kwamba your daughter sana anaambia mama has cancer, what did you see? Did you see death? What did you see? What came to your mind?
Rumors, as in rumors, you have seen a lot of people saying that people who suffer from cancer, they have just a little chance to live. Saa nilishtuka mi nikaona I'm almost dying. Hapo hivyo sasa ndo tukikakaa hapo hivyo tu general, nikaona mtoto mmoja ameletwa tu akuwa na fever. Nilishtuka nikatoka nje, machozi inatoka tu. Kutoka nje nikaona mtoto mmoja akuwa amepelekwa, amebebaniwa, akapelekwa kwa room ya daktari. In just like 3 minutes nikaona, si unajua kitu inabebanga maiti, ikaletwa ikambeba. Nao I was tensing. Saa nikaona kama mtu huyu anatosha hivyo amekufa, si hata mimi naweza kufa. Now when my mother came out, tears zilikuwa tu bado kwa macho yake, anajaribu kuzuia zisitoke. Nikajua nifiche tu, utaniambia ukweli. Saa ndo tukitembea, mi nikaona juu saa mi naelekea kukufa, so acha niambie mum. Saa nikamwambia siku yangu ya kufa mum, nataka uniwekee wimbo ile
Ooh.
wimbo ya When I See You Again. Mi nilikuwa najua tu nitakufa cause cancer imeoriginate kutoka kwa baba ya mum. He had tumor, na kwa hiyo tumor ikasemekana bado alikuwa na cancer. Saa ndo sasa nianze kuwa na mashida. Babu alikuwa amefariki just a month ago. So now mi nilikuwa naona tu I cannot survive.
And you are here testifying.
Yeah.
Cancer never took you anywhere.
No.
Don't you see God?
It's God.
Oh my God. When she told you about that song, how did you feel as a mother?
I shed tears. But nikarudi tena nikajipea nguvu. That time I was very strong. Unajua hiyo wakati hata singeweza na kuwa na chozi kidogo. Saa hii tunakaa hivi ndio hata naona Brenda ako weak anaweza lia. Hiyo wakati we were very much strong. Hakuna mwenye angeweza kutoa machozi. Hata tukiwa kwa nyumba namwelezea vile Mungu anakaa na watoto, vile Mungu anapenda watoto, watoto ni wa Mungu, hakuna siku nishailia. Sasa siku hizi ndio nikikaa nikiongea hizo story ndio nasikianga when I remember the situation I had.
When you remember the circumstance you are,
Yeah, of course. Na unajua hiyo ni mimi nilikuwa nimebeba kama mzazi. Yeye Brenda alikuwa mgonjwa, lakini ugonjwa wenyewe ni mimi nilikuwa nimeubeba. Cause nilikuwa najua uzuri wake na ubaya wake. So kwa Brenda, yeye hakuwa anasikia vile nilikuwa nasikia.
So safari ya kwanza sasa kukabiliana na ugonjwa huu wa kansa ikaanza.
Ikaanza.
And as a mother, as a believer, you now had to trust in God or trust in him anyway, kwa sababu sasa there was no any other way out. Did you start praying? What did you tell God at this point?
Me, I thank God because it is a no man can do what God did to me, of course. No man, no one. Because sasa ile situation nilipitia hata kwa madawa, pesa, hii ugonjwa ya kansa ni ugonjwa inakulia mtu kabisa. Unauza mpaka unauza hata miti yenye iko kwako. Lakini Mungu alinipeleka through. Alinipeleka through hata si kuitisha usaidizi. Mpaka mimi mpaka saa hii nikawa nimeishiwa. Unajua kuishiwa? Nikawa nimeishiwa. Ni vile mtu hawezi kutembea kwa watu anamwambia unajua mimi nimeishiwa.
Nimeishiwa.
Una trust kwa Mungu peke yake.
You spent a lot of money.
I spend a lot of money.
Because every trip to and from the hospital, pesa lazima iachwe huko.
Pesa lazima.
Na si shilingi 3.
Consultation kila siku. Hakuna eti ulianza kutibiwa hapa unaenda through kwa kila jambo, kuna consultation ya daktari before utibiwe. Na hiyo uendi kupeana pesa, hiyo mpaka uingie kwa mashini ndo receipt ikuje. Na inaridi kule kama huyu patient ameingia saa hii na saa hii na amelipa hii kiasi. Hata hakuna mtu akukuuliza kama umelipa. Unaingia tu kwa computer straight. Wanajua kama umelipa. So ilikuwa hard time.
It was very draining financially.
Kabisa.
Now, how did this whole situation interfere with your education?
Well, I had to go for chemotherapy and radiation, the radiotherapy, whereby I had no chance to go to school. I had to attend first to the hospital.
Sasa hiyo ukiwa class ngapi sasa?
5.
5.
Na
Na 6 yote.
6 ni I went just for the second term.
Peke yake. Hizi zingine zote in and out of hospital.
Yeah.
And of course I know the treatment ya the chemo, is it the chemo?
Yeah.
Huwa inaleta some changes. What are some of the changes maybe that happened to you physically?
My hair ilimwagika yote. So ikakuwa I had some disadvantages because even unajua nilikuwa naishi kwa auntie yangu, sa I feared not to tell my cousins. Sa auntie na uncle walikuwa wanajua I was suffering from what. Hadi my cousins didn't know I was suffering from what. Sa siku ya kwanza daktari alisema, alituita akatuconsult akaambia mum, Kuna effects, kwa hivyo usishtuke. Akifanyiwa chemo nywele itamwagika yote. Saa mama akasema badala ningoje imwagike, wacha nimpeleke anyolewe. Nikifika kwa nyumba ya auntie yangu sasa sinaenda kuona daktari kesho. Nikafika kwa auntie yangu nilikuwa nimenyolewa, ikakuwa cousins tu wanacheka. Mama alikuwa ameniambia ukifika najua atacheka lakini usifanye chochote.
Wengi, hata wengine walikuwa wanaanguka. Kama sistangu mkubwa, kuna mmoja alishtuka sana. Na unajua mkiwa pale simu zimezimwa. Hakuna vile anatry kutupigia, anipigie aone kama ni ukweli. Sasa inakuwa hakuna communication cause tumeziba simu, tumeweka kando na tuko pale tunahojiwa vile Brenda alienda nini nini. So wao wenyewe walikuja kushtukia wakituona kwa TV wanasema, "Mom, Brenda walienda hospitali asubuhi na hospitali imekuwa ni studio." Sasa walisikia hapo sasa Brenda kile amesuffer.
Yeah. Now, I want us to look at how this whole condition affected your studies, because of course ukaacha kwenda shule, si ndio? Kwa sasa mara nyingi ulikuwa unashinda ukienda hospitali. By the point unarudi chuo, ulikuwa umepona ama bado you were still undergoing the
Well, I had taken a lot of time from school. Now they thought that I had gone to another school because there are a lot of times I didn't go to school. Now, the day I came, they were in class. But when I got just in the school compound, and my mom had to go to the director and have a word with him. When I came out of the office, the bell rang. It was a break time. Everyone got out of class, even the teachers. They all got out to just look at me. It was somehow astonishing because it was not like normal. Because everyone, even the teachers, you can't imagine watu ulikuwa unashinda na wao, wote washatoka nje wa kuangalia ni kama umekuwa picha. Unakuwa kila mtu anataka kuona.
Najua alikuwa ameturn black.
Kila
Akifanyiwa radio ana turn black kabisa, anakuwa si ile sura unajua, na macho inakuwa white, inakuwa pale yeah, kabisa.
Na utaweza kusoma?
Yeah, nilikuwa najaribu kusoma. But nilikuwa nashinda na kofia kwa kichwa, sikuwa nataka wanione kama sina nywele.
Kuna at any given point hiyo kofia iliwahi toka ukiwa shule?
Yeah. Mwalimu, tulikuwa class, mwalimu akaniuliza, "Brenda, nini unashindanga kuficha hapo kwa kichwa? Hebu toa." So you know it's the teacher was told you, so hawezi kataa.
So you had to, yeah.
Sasa nikatoa, kutoa wakanicheka. But nilijaribu kuzuia machozi. Sasa nikifika nyumbani nikaambia mum, akaniambia wajui what you are going through. So don't tell them.
Because hawakuwa wanacheka kwa kutaka, walikuwa wanacheka because they didn't know really what was happening in your life. But deep down you were crushing, you were feeling like just kama wanaweza jua what is making me look the way I'm looking like, hakuna mtu mwenye anaweza cheka. So you started walking with her because of course now as a mother you had to be there na ku make sure kwamba hata akipitia nini kule nje, akifika nyumbani unamuonyesha kwamba you are still going, it's gonna be okay. Although pia na wewe deep down your heart ulikuwa unafeel kwamba you are so crushed. Now kuna point ulikuwa umetuambia you sought God seriously na kuomba na kuambia Mungu akuondolee hili jambo.
Aniondolee.
How did it turn out to be? We have 10 minutes.
Sasa wakati nilienda kwa mtumishi wa Mungu, aliacha mambo ile ingine yote na akatuita mbele kwa madhabahu na mtoto wangu, na alianza maombi pale, akasema hata hizo results, maombi ilikuwa inafanywa kama results zimetumwa. Nikamwelezea, nikamwambia mtumishi, ni vile daktari ameniambia, amesema kuna possibility ya hii kitu ikuwe ni cancerous, na akasema huwa inatibiwa kwa watoto, sio serious. Unajua venye mtumishi alikuwa anaomba, alikuwa anaelezea Mungu, huu ni mtoto mdogo, hana hatia na amponye hata kama ni hiyo kansa, lakini akaikataa akasema, sioni kama ni kansa, nakataa kwa mtoto mdogo kama huyu, muondolee, na kama ni kansa itibiwe ipone. Na kile Brenda yeye aliomba kwako akue maishani mwake wakati ata grow, wache ikue. Na hiyo maombi ya pasta nilienda nayo wakati tulienda Nairobi, hata tukikutana na dokta mwenyewe mpaka tukakuwa friends. Hata saa hii tukienda kwa hospitali ya Dr. Nyongesa utashangaa Tuko mabeshte kabisa.
Hii ni mabeshte.
Madaktari wakienda mess, unanipata huko na Brenda, Si tunaambiwa si watu wa kulipa.
Yeah.
Tuko kule Brenda mpaka anavalishwa hata kabuti ya dokta mwenyewe.
Wow.
Anamweka kila kitu, anatembea kwa wagonjwa, anawaambia awaambie kwa mdomo wake watapona. Wakati Brenda alipona, ndio hata alipata hiyo nguvu ya kutupeleka mpaka studio. Anasema tuko na imani sana.
Ebu tell us how the healing took place.
Uponaji wa Brenda, wakati tunaendelea tu na kwenda clinic, anaangaliwa. Kuna vile wanamwangalia mahali kuna zinaitwa aje?
Mishipa.
Ngae. Hizi zinafura.
Gland.
Okay, ngai, sawa.
Ngae.
Yeah.
Mahali kunazo anaangaliwa kama zimefura, cause they emerge. Wakati wa ugonjwa zinafura zaidi.
Yeah.
Sasa akishikwashikwa kwa leo wanapata ni kama imeishaisha. Tulikuwa tumepetiwa muda wa tunaenda after 3 months.
Yeah.
Tukakuja tukipunguziwa tunaenda after 6 months. Brenda akakuja kuangaliwa sasa, wakasema hiyo kitu imeisha, ikiisha kabisa.
Wow.
Na resources zake zilikuwa zinatumwa, tulikuwa tunaenda Lancet Kenya, tunaenda Emergency House, hiyo iko karibu na Kenyatta, tunaenda Mendeta, tunaenda Germany, inaitwa Germany?
Medical Center.
Germany Medical Center. Tulikuwa tunatumwa nini zile za serikali kubwa kubwa.
Yeah.
Hata Brenda kuna wakati aliambiwa ataongea poem kwa madaktari walikuwa wametoka South Africa, na akapelekwa kuongea na wao na anawaelezea vile Mungu anaponya.
Yeah. Wow. Yeah.
So na Mungu ameponya.
So at what point was she declared like sasa the cancer is gone and gone and gone?
Ni 2019.
2019.
Yes.
Ndivyo mlienda hospitali mwezi wa 11.
Mwezi wa 11 ndo tukuje tufike 2020.
Yeah.
Hii mambo ya corona ianze, tuache.
Yeah.
Nikamwambia tunaomba Mungu sasa hakuna kwenda clinic tena.
Uh-huh.
Sasa wacha tuone Mungu vile mambo yake inafanyika. 'Cause kwenda clinic unalipa bado.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuonekana daktari mpaka ulipe.
Uh-huh. Did the doctor ever confirm ya kwamba now the cancer is no more?
Yes. Dr. Nyongesa.
When Dr. Nyongesa, and God bless you, wakati ambapo alisema ya kwamba that cancer cannot be traced anymore, how did it make you feel?
Yeah, I jumped, I even hugged her. Nilikuwa tu kwa sababu nilikuwa naona siwezi toka huyo kansa. Kukitumwa hospitali inakuwa tu nimeshtuka shtuka.
Yeah.
Sasa ndo siku moja akatutuma CT scan, X-ray, chest, hizo vitu zote, hizo scans zote kutumwa, akapata kila kitu kiko sawa.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa ndo akaambia mama, akasema sasa nitakuwa naenda for review.
Yeah. And you believe it is God who healed you through those doctors.
Nilihisi raha. Yeah. Yeah.
And now like ukaona muujiza in a real life situation, si ile ya kusikia kwamba kuna mtu aliponywa mahali. So wewe mwenyewe you have been there, you have seen how it is, but also you have gotten that chance ya kuenjoy the victory of being cancer free.
Yeah.
What, okay, ulirudi shule sasa ukaanza kusoma, si ndio?
Ndo nilianzia kusoma vizuri class 8.
Sasa ukaanza kuconcentrate, utaperform.
Class 8.
Yeah, I performed. 393.
Wow, amazing. What do you want to be?
An oncologist.
Why?
Because rate yenye iko high, there is a high rate of patients suffering from cancer.
Yeah.
But my doctor told me that there are 7 oncologists in Kenya.
Yeah.
Madaktari ni wadogo, wagonjwa ni wengi na watu wanafariki kufariki.
Yeah.
Saa there is a problem.
Yeah. Nowadays when you pray, what do you tell God?
To heal everyone who is sick, because I know how it feels to be sick.
Yeah.
And usione mtu hapo hivi amegonjeka ati anasema anaumwa na mguu kakitu kadogo.
Yeah.
Si vizuri kulialia shida ati umegonjeka.
Uh-huh.
Ukitembea sana kwa hizi hospitali mingi mingi, watu wanaumia.
Yeah.
There are people suffering because one day when I was taking chemo, dawa drip, unajua chemo iko na effects.
Yeah.
Kando nyuma yangu kulikuwa na mzee alikuwa hapo hivyo bado anawekwa chemo.
Mm-hmm.
Can you imagine he threw out black vomit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alitapika kitu ya black hadi mimi nikashtuka.
Yeah.
Kansa si kitu mzuri.
It's crazy.
Bad.
But also God can heal it.
Hao madaktari wapo kwa dunia, those are not wao si Mungu. Mungu yuko na Mungu ndo amewafanya kwa specialists. So God is the healer.
Yeye ndo anawapea hiyo uwezo ya kutibu mgonjwa. So usishtuke, hadi mimi nilikuwa najiuliza maswali 'cause Texas is near some schools. Saa venye natoka kuona daktari nikienda nyumbani, unakutana na wanafunzi wanatoka nyumbani, watu wanacheza kwa barabara. Sa unakumbuka venye ulikuwa unatoka shule mnacheza. Saa inakuwa hadi nashinda kuuliza mum, kwani mum mi nilikosea Mungu aje?
Oi,
Kwani nilimfanya nini watu wengine wanaenda shule, mi siendi?
Yeah.
Ikakuwa hadi kwa nyumba, si unaona macousins wanaenda shule bado.
Wewe uko tu home.
Ninabaki hapo tu, nimelala tu kwa kitanda hadi mi mwenyewe. Nikaanzia kujichukia, lakini mama alikuwa hapo ananisaidia.
So at some point you are feeling like God was unfair?
Yeah, because I didn't know why he wanted me to be ill and the other pupils were just happy going to school.
Yeah.
Yeah.
But now you have realized he was not unfair. He was indeed preparing a testimony for you.
Yeah.
Amazing.
Kusema ukweli, ukiwa mzazi uko mature na unajua Mungu ni nani. 'Cause wakati unaendelea kugrow na kukua mzazi, kuna wakati mwingine unafikia kama you are preparing to have a kid. Ni Mungu tu anatoa mtu mahali huko kote, unakuwa mjamzito, unafikia pale Mungu anakubariki na mtoto. So upasiwi kusahau huyo Mungu amekutoa mbali upate mtoto mdogo. Huyu Mungu ukipatwa na shida yoyote kama hiyo ilinipata kwa mtoto wangu wa kipekee, ni vizuri kuomba Mwenyezi Mungu.
Yeah.
'Cause hata marafiki, unajua ukipatwa na shida kubwa utashangaa friends they will be few, wale mnakuwa na wao, 'cause wanaona ni kama utakuja kuwaomba usaidizi wa kifedha nini.
Yeah. Yeah.
So usitamani watu sana eti unasema watu wamekuacha.
Yeah.
Mungu awachi mtu. Mi Mungu hakuniwacha kwa hiyo safari yote.
Yeah.
Yes, my husband alini help sana sana, na namshukuru Baba Brenda, namshukuru sana 'cause mambo na fedha sikusumbuka.
Yeah. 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 Amazing. Alisimama na wewe kabisa.
Alisimama na mimi na mtoto wake, na ni baba anatupenda, ni baba wa familia, baba anajua Mungu.
Amazing. Great. Yeah. Maybe because of what your mom did and the way she walked with you, you have ever wanted to tell her something special.
Yeah.
Now we can give you that opportunity to tell her that in front of the millions.
I want him, nataka kila mtu asikie, mum nakupenda, sijaona mzazi kae, umesimama na mimi tangu mwanzo hadi mwisho.
Waambie ndio huyo hapa.
Thank you.
Asante.
She's very sweet, right?
So,
A sweet mother that you have.
yeah.
She has been with you in the ups and the downs of life.
Yeah. She has encouraged me, stood there with me. Yeah.
What can you tell your daughter?
Brenda,
Yeah.
wewe ni mtoto nilipewa na Mungu kama zawadi, na ninashukuru Mungu alikuwa na sababu kunipea wewe. Na ndio sababu kila jambo nilikuwa naingia niombe Mungu hata kama usikii, na Mungu alisikia maombi yetu. Nilikuwa namwelezea ile mapito napita, na Mwenyezi Mungu alikuwa ananifuata hata wakati nilikuwa naenda hata kwa NHIF. Mungu alikuwa na mimi na alikuwa anafungua njia hata kwa watu hawanijui, they operate well so that you be well. Mungu mwenyewe amekuponya mtoto wangu. So mi nakupenda na hakuna wakati nitaacha kukuombea. Nitakuombea mpaka hata ukuwe mtu mzima, na wakati yote wache udumu mbele ya Mungu.
Amen. Glory to God.
Usiwahi sahau huyu Mungu tunaomba.
Umesikia your point? Okay, wow. Irene Okemwa and Brenda Okemwa, mother and daughter, narrating to you, our dear viewer, safari yao ilivyokuwa kutokana na ugonjwa wa saratani ambao haupo, Mungu aliuondoa na ukautokomeza kabisa. Let me tell you, it doesn't really matter what the doctors have told you. If you have faith na imani yenu ije kwa pamoja na muamini ya kwamba that situation will not be there. Imagine inakwisha. Tutazidi kushuhudia mengine makuu kwa sababu her destiny iko katika mikono ya yule ambaye alimuumba, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Kamete is my name. Mwingi is the place. Kitui is the county. Hadi wakati mwingine, bye bye.